Wiki jana tulizungumza kwa ajili ya kusema tukue makini kwa ajili ya roho ya Yezebeli. Tulienda kuangalia kama roho ya Yezebeli ni roho chafu sana. Roho ya Yezebeli ni roho mbaya ya kuharibu. Manake kama Yezebeli, roho ya Yezebeli iko kwenye kikundi, hicho kikundi hakiende mahali pote. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hicho kikundi hakiende mahali kama kumekuwa roho ya Yezebeli ndani. Na tukaenda kuangalia kwamba Yezebeli ni mdanganyifu sana. Anapofika mahali, yeye kazi yake ni kuharibu, anataka akutoe mahali ulipo. Anataka akutoe mahali Mungu amekutia. Roho ya Yezebeli ni mdanganyifu. Roho ya Yezebeli ni ile roho ya uchonganishi. Inakutana watu wako kwa usalama, lakini roho ya Yezebeli inapofika kati ya wale waliokuwa salama, inataka kuwatawanyikisha, kuwavuruga ili kila mtu awe mahali pake. Roho ya Yezebeli ni roho isiyokuwa na hatia. Inapoona mtu inataka kumuharibu. Hiyo tukaenda kuiangalia na kuona ya kwamba kama vile sisi wa Kristo inabidi tunajitahidi sana na kujitenga na roho ya Yezebeli. Sababu sisi ni Wakristo, tunafika kanisani ya kusema kwamba sisi tumeokoka, sisi tumeokolewa, sisi ni Wakristo, Mungu ametukubali, ametusamehe makosa yetu. Ni kusema ya kwamba tuwe tofauti, tusiwe na roho ya Yezebeli ndani mwetu ya kwenda kuharibu mahali, ya kwenda kuharibu mazingira. Hapana. Kumbe tunapokuwa hapa na tunapoikala na kutafakari, roho ya Yezebeli isikue ndani mwetu. Tuliona Yezebeli alikuwa ni mwanamke, na tukaenda kusema ya kwamba mashida zote zinaotufikia hapa duniani mara nyingi zinaletwa na wanawake. Inamaanisha ya kwamba mambo mingi wanawake wana siri kubwa, na ndio kwa maana mimi nilienda kutafakari na kuona, ndio kwa maana Biblia inazungumzia kidogo kwa ajili ya wanawake. Na ukaenda kuangalia sababu ya hiyo, nilienda kutafakari na kuona ndio kwa maana Paulo alipiga marufuku sana kwa ajili ya wanawake. Sababu aliona wanawake wakapita mbele, wanawake wakaanza kukua wao ndio wanakuwa juu kuliko wanaume. Ni kusema kwamba pale mazingira itaenda kuharibika. Na ndio kwa maana akaanza kupiga marufuku ya kusema ya kwamba mwanamke hastahili kukua mbele ya madhabahu kuhubiri ama kutawala wanaume. Niliona kwa hiyo njia moja nikasema huku ndio kwenye sababu ilisababisha Paulo apige marufuku kwa ajili ya wanawake. Sababu tuliona kati ya Adamu na Hawa, mwenye alileta shida hapo ni Hawa. Wenyewe walijua Yesu Kristo amefufuka, ni wale wanawake walioleta mdanganyifu ni wale. Na pia Yezebeli alipokuwa huko Israeli aliharibu watu, aliwatoa kwenye msingi wao wa kufuata Mungu, akaanza kuwatia waanze kufanya nini? Waanze kuabudu sanamu, waanze kuabudu miungu kuliko kuabudu Mungu. Na ndio maana siku ya leo tunaenda kuzungumzia habari ya mfalme Sulemani. Kila mtu anajua mfalme Sulemani ni nani. Najua ya kwamba kila mtu hapa anaelewa Sulemani ni nani. Na mimi najua kila mtu anajua Sulemani kufuatana na hekima aliyokuwa nayo, kufuatana na ile hekima Mungu aliyomupa, Ndio kwa maana kila mtu anajua Sulemani ni mtu gani. So Sulemani anayejulikana kwa hekima na utajiri wake ni mtu mashuhuri katika Biblia, hasa katika Agano la Kale. Ukweli wa kwamba Sulemani alikuwa na wake wengi katika Biblia, kulingana na maelezo ya kibiblia katika Wafalme wa Kwanza 11 11:1-6. Sulemani alikuwa na wanawake wengi sana, na tunasema kwamba Sulemani alikuwa ni mfalme mwenye alikuwa na hekima sana, alikuwa na mkono wa Mungu. Lakini twende tuangalie hasara yenye Sulemani alipokea baadaye. Twende tufungulie kitabu chetu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Sura
Twende tukasome.
tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 11 mstari wa kwanza. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wengi pamoja na mabinti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana alivyoambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Haleluya. Amen. Amen.
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Akawa na mke na wake 700, binti za kifalme na masuhuri 300, nao wakeza wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake, akawa moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreti mungu mke wa Wasidoni na Milkomu chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akajengea Kemoshi chukizo la wa Moabi mahali pa juu katika mlima uliokubali Yerusalemu, na Moleki chukizo la Bwana wa Amoni. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo ni wazi kwamba wake wengi wa Sulemani, hasa wale wa taifa la kigeni, walikuwa wakiabudu miungu mingine. Walimfanya aache kumwabudu Mungu mmoja wa kweli, jambo ambalo ni mtengano mkubwa na Mungu. Ulienda kuangalia hao wanawake, sababu walifika kwa Sulemani, walifika kwa Sulemani, Wakaanza kumudanganya, wakaanza kumdondoza polepole na kuanza kutaka kumutosha kwenye mwelekeo wake Sulemani. Wakaanza kumutosha kwenye mwelekeo wake hao wanawake, hasa wale wanawake wa kigeni. Wale wanawake wa kigeni tumeenda kuangalia alikuwa na wanawake ngapi? 700, jinsi Biblia inavyosema 700, wanawake 700, 300 walikuwa na masuria 300,
1000.
manake 1000, wanawake 1000. Enda kuangalia. Na wakati alipokuwa na hawa wanawake Sulemani, unajua mazingira aliyokuwa nayo, sababu Sulemani alikuwa ni mfalme mwenye utajiri makali sana, alikuwa ni mtajiri sana, na kwa hiyo utajiri wake ndio ilisababisha anakuwa na hawa wanawake wengi, anakuwa na hawa wanawake wengi, unaona. Na hawa wanawake wakati alipokuwa iko nao, ndio wakaanza kumwangalia kwa ile hekima aliyokuwa nayo, wakaanza kufanya nini? Kumtoa kwenye mapenzi ya Mungu. Wakaanza kumtoa kwa ile ukaribu yeye na Mungu wa kweli, jambo ambalo yenyewe inaonekana kama ni matengano makubwa kutoka katika njia ya imani na hekima ambayo anajulikana kuwa nayo Sulemani. Alikuwa na hii hekima yenye Mungu alimupatia, na alikuwa ameonywa ama kuonywa na Mungu kwa Israeli waziwazi kutoa wanawake kutoka mataifa haya ya kigeni kwa sababu ya uwezekano wa ushawishi wao kuwapotosha kutoka katika kumwabudu yeye Mungu. Hapa tumeenda kuangalia ya kwamba Mungu alionya wana wa Israeli wasifanye nini? Wasioe ama kuolewa na hawa masuria, kama sidanganyi. Walionywa wasioe ama kuolewa na hawa hii mataifa ya kigeni, walionywa. Lakini Sulemani sababu alikuwa ameshaingia kwenye udanganyifu, yeye akafanya nini? Akaendelea kukuwa na wale wanawake wenye Mungu aliwaambia wasioe ama kuolewa nao, wasioe ama kuolewa nao. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba hekima ya Sulemani na ujenzi wa hekalu la kwanza katika Yerusalemu ilitokea mapema katika maisha yake. Na mafanikio haya si lazima amefungwa kwa uchaguzi wake wa baadaye kuhusu ndoa na dini. Sababu unapochanganya haya mawili, haya yanaleta mchanganyiko sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Yanaleta hasara katika maisha yetu kama vile Wakristo. Sababu Mungu alione ya kwamba sababu ya hekima ya Sulemani, sababu ya kwa jinsi mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Sulemani, akajua, sababu Mungu anajua kinachotokea. Mungu anajua mambo yenye iko mbele yetu, na ndipo hapo anaanza kufanya nini? Anaanza kutupatia warning mapema, anaanza kutupatia angalisho mapema.
Aliona ya kwamba Sulemani akikuwa na hawa wanawake kutoka kwa hii nchi atadanganyiwa tu, atadanganyika tu, atapotoshwa na mapenzi yangu. Kumbe akaanza kuwapatia angalisho, msifanye hivi, msioe ama kuolewa na hii taifa, sababu alijua ya kwamba hai taifa ikafika kwenye utawala itapotosha na italeta mchanganyiko na itasababisha hatari inakuwa kwa mataifa haya ya Israeli yenye Mungu alikuwa amependa sana. Na ndio kwa maana unaenda kuangalia kwa jinsi tulivyoona roho ya Yezebeli ilipokuwa ikitawala na udanganyifu kwa mtoto wa Mungu, ikaanza kuleta udanganyifu na kuwapotosha. Ilikuwa ni roho wana wa Mungu katika mapenzi yao. Na ndio hapa sasa hawa wanawake walipoona jinsi Mungu alivyobariki wana wa Israeli, waliona jinsi Sulemani anavyofanya kazi yake na kwa jinsi mambo yanapokuwa, wakaanza kuanza kusababisha Sulemani atoke kwenye mapenzi ya Mungu. Hawa wanawake wakaanza kupotosha Sulemani kwenye mapenzi yake. Unaenda kuangalia kazi yenye hawa wanawake tuseme 1000 juu 700 kuongeza 300, hiyo ni 1000.
1000 tayari ndio.
Hawa wanawake ni kiasi gani ama maneno gani yenye Sulemani alikuwa akipokea kutoka kwao? Ni mashauri gani yenye ilikuwa ama alikuwa akipewa na hawa wanawake? Kwa hawa wanawake. Unajua hekima ya Sulemani ilikuwa zawadi kutoka kwa Mungu. Hii hekima yenye Sulemani aliyokuwa nayo ilikuwa ni zawadi aliyopewa na Mungu, na mwanzoni aliitumia kutawala kwa haki na kufanya maamuzi yenye hekima kama inavyoonyeshwa katika kisa cha wanawake wawili waliokuja kwake wakiwa na mtoto mchanga. Hapo ndio Sulemani alipata sifa sana kwa ajili ya hekima yake yenye alikuwa nayo. Kila mtu anajua ile historia. Hizi hawa wanawake, umoja alilalia mtoto wake, huyu mwanamke mpumbavu ama mwanamke mjinga, na mwanamke hawa wawili, umoja alilalia mtoto wake akafa, na mwingine akawa iko mzima. Sasa wakaanza kugombania na kusema kwamba huu ni mwanangu, huu ni mwanangu. Na walipoenda kwa mfalme Sulemani, hekima yenye mfalme Sulemani alipotoa ndiyo ilikuwa na ujasiri, ikaanza ikasababisha Sulemani akuwe na nguvu na hekima yake kutokufuatana na hekima yake aliyopewa na Mungu. Tukumbuke hekima ya Sulemani ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ukienda kusoma hiyo habari ya hawa wanawake kwa jinsi walivyokuwa, mambo jinsi ilivyokuwa kwa Wafalme wa Kwanza 3:16-28, ndio kwenye unaenda kupata hii habari ya kwa jinsi maamuzi, jinsi Mfalme Sulemani alitoa kwa ajili ya hawa wanawake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi Mungu alivyopatia Mfalme Sulemani hii zawadi ya kipaji hiki cha hekima. Na kweli Sulemani Mwanzoni alikuwa akifanya mapenzi ya Mungu, alikuwa akifuata mwelekeo wa Mungu. Na ndio kwa maana pale unaendaka kuona sisi Wakristo wa leo, wakati Mungu ametupatia kipaji, wakati Mungu anaanza kututumikisha, kutupeleka mahali unajua jinsi mambo yanakuwa. Na ndio kwa maana unaenda kuangalia eti pastori fulani alikuwa ameshakuwa ni pastori mashuhuri sana, ni pastori mwenyewe ameshakuwa na success, ni pastori ama ni mtumishi mwenyewe kweli Mungu, mkono wa Mungu umekuwa juu yake. Anaanza kutumia hicho kipaji kwa njia tofauti, anaanza kufanya mambo ya nje ya mapenzi ya Mungu, na mwishowe tunaenda kuona madhara. Unaenda kuangalia Mungu ametuita hapa, Mungu ametupatia hii neema. Uko mwimbaji, unaimba kweli, mwanzo wa kuanza kuimba kwako, uimbaji wako uko naimba na kunyenyekea. Mivalio yako na ukipita mbele, mivalio yako ni ya kujistiri, ya kuficha mwili. Lakini wakati jinsi unavyoendelea na kuwa popular, unaanza kuwa mwenye kujulikana sana na watu wengi, mambo yanaanza kubadilika. Utaanza kuangalia, unaanza fika na mastili tofauti tofauti. Wakati unaposema uende kuimba, uende kupiga concert, unaanza angalia watu wanaanza kuangalia, je, huu ni mtu wa Mungu ama ni mtu gani? Je, huyu anakuja kuimbia Mungu ama anakuja kuimbia dunia? Sababu ya kwa jinsi appearance yako jinsi itakuwa, muonekanio wako jinsi utakuwa, mivalio yenyewe utakuwa umeshafika nayo pale. Kuko hii moja yenye kama sio unaona wasichana wengi wanavala nguo yenyewe sijui kama ni pantalo, kama ni kimono, kama ni kitu gani yenye inabana mwili na inabana mwili na iko na kamstari hapa hivi kenye kanaingia hapa katikati ya hii ngambo ya hii vilima mbili. Unaenda kuangalia jo mwanamke nani msichana anaanza tembea, jo unaanza angalia jo enye anaanza panda nayo kwenye podium kuanza kuimba. Shetani, Yezebeli, hao wanawake wa Suria ndio hao wanaanza kufika kudanganya watu. Unaanza kuangalia wanaume wanaanza ikala kwenye ibada ama wiko kwenye ibada, mawazo tena haiko mahali wanapokuwa. Mawazo haiko tena kwenye ibada. Mawazo ilishakuwa ni kuanza kuangalia huu alivala, mbona hii nguo iliingia katikati ya mavodo kivipi tu. Wanaanza kuangalia jinsi watu wana mwelekeo ama mambo inavyokuwa. Kama waimbaji wako wanaimba, yeye tena watu tena wafate kuimba, wanaanza angalia tu ni huyo huyo. So sababu wewe ndio unakuwa spotlight. Wewe ndio mwenyewe unakuwa spotlight. Yezebeli ameshaingia, wanawake wa Suria wameshaingia, naanza kuharibu mazingira. Na ndipo hapo Sulemani hawa wanawake wakamvuruga. Hata hivyo baadaye alifanya maamuzi ambayo yalipingana na amri za Mungu, ambayo hatimaye yalisababisha anguko lake na kugawanyika na kumgawanyo wa ufalme wa Israeli baada ya kifo chake. Baada ya kifo chake, Sulemani alikamata maamuzi mabaya ya kujitenga na Mungu. Sulemani sababu alikuwa amedanganyiwa sana na hawa wanawake, Sulemani akakuwa mdanganyifu na yeye pia akapotoka na mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja? Naona kama mnaanza sinzia sinzia. Akakuwa anaanza kudanganyiwa, na alipodanganyiwa kudanganyika, akakamata maamuzi yenye ilisababisha anguko lake na kugawanywa kwa ufalme wa Israeli baada ya kifo chake. Baada ya kifo chake. Baada ya kifo chake. Simama kwenye msimamo wako. Simama kwenye imani yako. Usiyumbe yumbe. Simama kwenye imani yako. Yaani inataka kumaanisha tena shikilia ulicho nacho. Ndio neno yenye uende nayo leo. Shikilia ulicho nacho. Usikipoteze. Sababu kile ulicho nacho ndiyo Mungu amekupatia. Kile ulicho nacho ndio baraka Mungu amekupatia. Na ukicheza na hiyo baraka, baadaye yake utajuta na kusema nilifanya nini? Kwa nini nimekuwa hivi? Sulemani hekima yake ilikuwa ni zawadi yenye Mungu alimupatia, sababu Mungu aliona ya kwamba huu ni mfalme mwenye anapenda mtumikie. Aliona huyu ni mfalme mwenye aliona kama anaongoza wana wa Israeli vizuri, akamupa zawadi. Sababu mfalme yeyote ama mkubwa yeyote wa kikundi, ukikuwa hauna hekima, ni vigumu sana watu wako kukua kwenye mstari, sababu watu wengi watakuwa na fika na malalamiko tofauti. Inabidi unakuwa na hekima yenye itakusababisha unapana maamuzi, unafanya maamuzi yenye haitaumiza, maamuzi yenye itasaidia, sio kuharibu. Na ndio kwa maana hekima, Mungu aliona ya kwamba ni heri Sulemani kuliko ampatie wengine vipaji vyote, kuliko ampatie zawadi nyingine yote. Aliona ya kwamba hawa wana wa Israeli wanapenda, inabidi wanakuwa kwenye mwelekeo kamilifu. Hawa wana wa Israeli inabidi wanakuwa ni watu wenye sababu ni mkono wangu uko juu yao. Kumbe ni heri wawe na mfalme mwenye hekima, wawe na mfalme mwenye hekima, ili wana wa Israeli wasiwe kwenye anguko, wasiwe kwenye anguko. Ni heri wawe na mfalme mwenye hekima, sababu hata ukiangalia nyumbani mwetu sisi wazazi katika watoto wetu tukashindwa kuwa na hekima kulinda watoto wetu, kuchunga watoto wetu, watoto wetu watakuwa ni vivuruge, watoto wetu watakosa mwelekeo, sababu wanapofika tunakosa kuwapatia maelekezo kamilifu ya kuwasaidia katika maisha yao. Tunakosa kujua ya kwamba hao watoto wetu leo tunaokuwa nao ndio hakiba yetu hii ya kesho, ndio hakiba yetu ya kesho. Kumbe zawadi yenyewe sisi tunaweza tukapatia watoto wetu ni mafunzo mazuri ili ipate kuwasaidia. Inapofika wakati wanaanza kuangalia, wanapofika wakati wanataka kufanya mambo, wanafikiri na kutafakari, baba alisema hivi, mama alisema hivi. Wanapofika kwa wakati ya kutaka kubebwa, kupelekwa, kukokotwa mahali, hii inawafikia mkichwa na kusema ya kwamba mama alisema hivi, wazazi wangu waliniambia hivi, wazazi wangu waliniekeli. Tujue ya kwamba hao watoto wetu ndio hekima yetu. Na Mungu alipoona ya kwamba Hawa wana wa Israeli asipojenga, asipojifanyizia, asipoweka akiba hapo, ni kusema kwamba mambo hayatakuwa mazuri. Na ndio kwa maana aliona Mfalme Sulemani ni mfalme mwenye mashuhuri sana, na kuona ya kwamba kuelekeza kikiwa ni vizuri, ni heri awe na hekima. Ni heri awe na hekima. Unaenda kuangalia, na ndio tumesema ya kwamba Sulemani alikamata maamuzi mabaya, na haya maamuzi yalimsababisha ama yalisababisha ufalme wa Israeli ugawanyike, sababu alikamata maamuzi ya kumsaliti Mungu. Na ndio kama vile sisi tulivyokuwa hapa Wakristo wetu, Wakristo tunapokuwa hapa, tunapofika kwenye maibada, tunapomtumikia Mungu, tumeisha wakati Mungu ametupatia vipaji na vipawa ndani mwetu vya kufanya kazi, vya kumtumikia. Sisi tunaanza kujitumikia kuliko kumtumikia yeye mwenye ametupatia vipaji na vipawa hivyo. Utaenda kuangalia mhubiri ama mtumishi wa Mungu anapokuwa mbele za Mungu, anaanza kufanya mapenzi ya Mungu, anapokuwa ameshakuwa mwenye nguvu na watu wanaanza kukua sema, yes, huu ndio mtumishi mwenye tulikuwa tunahitaji. Huu ndio mtumishi wa Mungu. Na yeye wakati anaanza kuwa na hiyo egoist inaanza kukua ndani. Anaanza kuwa sasa na ile pride ndani mwake. Mimi nisipokuwa hapa hakuna kitu chochote chenye kinaweza kusonga mbele. Kumbe nifanye maamuzi ama nishikamate jinsi napenda kushikamata, sababu hakuna mtu yoyote mwenye anaweza akanifikia mimi kwa hali niliyokuwa nayo. Na kwa hiyo ndio wale wanawake wa Suria, wanawake wenye Sulemani alikuwa na, ndio wa udanganyifu wanaanza fika kwako sasa. Anasema wanaanza fika ndani mwako sababu ya hivyo kipaji Mungu amekupatia, wanaanza fika kwako kwa kukudanganyisha, kwa kukudanganya sasa. Unajua weye inabidi unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Unaona weye hawezi ukakuwa chini ya ule mtu ule, sababu wewe ndio unajua kumpita. Kumbe wewe ndio inabidi ufanye nguvu ili ukue juu ya ule mtu. Wewe ndio kuwa msimamizi, wewe ndio kuwa mwongozi kuliko wewe ukue chini ya ule. Udanganyifu unaanza fika, udanganyifu unaanza ndani mwako, kiburi inaanza kuja ndani mwako, mmoja wao wa kukudanganya. Dharau inaanza kufika ndani mwako ya kuanza kudharau wengine. Wewe kama hauko, hakuna mambo yenyewe inaweza kufanyika. Kama wewe hauko, hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio hivyo tunapofika hapa mbele za Mungu, tunapokuwa tumeitwa na Mungu, tuko tunatumikia Mungu, ni heri tuanze kujiangalia ndani mwetu na kuanza kujitambua. Je, mwelekeo wangu kwa sasa naanza elekea namna gani? Mimi ni mwimbaji, hali zangu za uimbaji zinaanza enda kwa njia gani? Mimi ni mhubiri na njia zangu za utumishi wa Mungu unaanza kuenda namna gani? Usipoanza na kuanza kujiuliza na kutafakari, wanawake wa Suria watafika ndani mwako, udanganyifu sasa itafika ndani mwako na kuanza kukudanganya. Unajua wewe ni mtumishi kabisa mshuhuri, haina haja kuikala pale, wende ukafungule kanisa lako na wewe. Wanaanza udanganyifu unaanza kufikia. Hauwezi ukaikala ile mahali, haiko hivyo mwenye unaweza ukaikala nyuma ya nyuma, inabidi wewe unaikala mbele mbele. Kumbe kuliko wao wanakufunga funga, toka, sisi tuko nyuma yako, wende ukafungule mahali. Wanawake wa Suria wanaanza kukudanganya sasa, na wewe kuliko kukua kwenye msimamo wako kwenye mapenzi ya Mungu, unaanza kuangalia, yes, hawa watu wote wanaanza kuniambia ya kwamba Hawa watu wote wanaanza kuniambia kwamba nikienda kufungula kanisa watakuwa na mimi, watanifata. Kwa ile udanganyifu unakosa kujua ya kwamba yes, watakuja na wewe mara ya kwanza, wiki mbili tatu, mwaka, mwezi, na wa baadaye yake hapo tena wanakupotoka. Kisha baadaye kunaanza sema nilifanya nini, maamuzi gani niliyochukua? Heri ningeliwakia hapo kwenye Mungu aliniweka ili mambo yasonge mbele. Lakini unaanza kuangalia sasa mambo yanaanza kubadilika, na wewe mwenyewe unaanza kuangalia tofauti, na ndio pale unaanza kuanza sasa kufikiria watu wenzako vibaya. Ikiwezekana hawa wanaanza kuniloga, ikiwezekana hawa wanaanza kunifanyizia vitu vya uchawi uchawi. Chuki inaanza kuingia, na unaanza kuangalia watu, matengano na maelekeo haiko tena, watu tena maelewano haiko, matengano ndio inaanza kuwa eti hawa ndio watu wabaya. Huyu mtu alitoka hapa asifike tena hapa, akifika hapa tumfukuze. Watu wa Mungu hawana tena mwelekeo, watu wa Mungu hawana tena msimamo, sababu shetani ameshaingia, Yezebeli ameshatawala, wanawake wa Suria wameshatawala watu wengi hapa. Na ndio unaenda kuangalia mazingira, watu wana nyama. Niko nakuwa naikala wakati naangalia mambo ya ma YouTube, ingawaje ni mambo ya nani yenye haiko sahihi, lakini nyama zinaanza kuonekana kama zinaishi vizuri kuliko watu tena binadamu. Orke Mungu alitupatia ile nguvu ya kutawala kila kitu. Lakini sasa sisi hivyo vitu vinaanza kututawala sisi kuliko tuvitawala. Ni huzuni sana, ni huzuni sana. Ukianza kuikala na kutafakari, Mungu ametupatia neema, Mungu ametupatia baraka, Mungu ametupatia mambo mengi ya kusasa sisi tuikale chini na kutafakari. Kila mtu hapa anajua mahali kwenye ametoka. Kila mtu hapa anajua hali gani aliyokuwa anaishi nayo mahali alipokuwa awali hapo zamani. Kila mtu anajua vitu gani amepitia katika maisha yake. Lakini Mungu amekupatia ile neema sasa, ndio baraka yenye Sulemani aliyopewa hiyo. Ametupatia hiyo sasa, hiyo baraka ya kusema kwamba wana wangu sipendi muendelee kuteseka. Mumekula maharagi siku mingi sana. Mumekula sijui kama ni matembele siku mingi sana. Mumekula sijui kama nini, mwende mkakule sasa chicken. Watu wanafika sasa wanaanza kula chicken. Una chicken sasa hizo ndio zinaanza kufanya nini? Zinatuchanganikisha sasa. Unaanza kuangalia mtu anapiga chakula pale, baadaye yake anatupa mbini. Sababu ya udanganyifu imefika ndani mwetu. Wanawake wa Suria wametutawala, Yezebeli ametutawala udanganyifu, na watu wanaanza kukosa mwelekeo, watu wanaanza kukosa msimamo. Kumbe kwa hiyo hii hadithi ya Sulemani inatumika kama hadithi ya tahadhari kuhusu matokeo yanayoweza kutokea ya kupoteza ama ya kukutosha katika mapenzi ya Mungu, katika imani yako. Hii ni hadithi ya kutupatia angalisho, ya kutupatia angalisho. Usipotoke kwenye imani yako. Mahali Mungu amekuweka ndio pale, sababu ulikuwa uko nyumbani, ukafika manyumba, ukafika ukaangalia watu ni wengi sana, lakini Mungu alikuchagulia tu wale wenyewe uambatane nao. Mungu amekuchagulia wale wenyewe ukuwe nao ili msaidiane, ili msonge mbele. Lakini udanganyifu, shetani anaingia ndani mwetu na kuanza kututawanyikisha, sababu aliona mafanikio inayokuwa mbele.
Tukikuwa pamoja kwa umoja, tukishikana mkono, mambo mengi yatafanyika. Shetani aliona ile na kuona kusema kwamba no, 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 no. Hawa watu sipendi wakuwe hivi, na kwa sababu na sisi hatuna ile msimamo kamilifu, sababu imani yetu iko chini, shetani anatubeba, anatukumba. Kumbe kuwa kwenye msimamo wako, usipotoshwe kwenye msimamo wako. Zawadi Mungu amekupatia hiyo ni zawadi yenye inabidi unaichunga na kujua ya kwamba nisipochunga hii zawadi, kesho nitaijutia, kesho nitaijutia, kesho nitaijutia. Sababu maamuzi ambayo yanaenenda kinyume na mafundisho na amri za Mungu. Sulemani alikuwa ni mfalme mashuhuri sana. Na ndio kwa maana hii hadithi ya Sulemani inatumika kama vile tahadhari ya tahadhari kuhusu matokeo yanayoweza kutokea ya kupotea kutoka kwa imani ya mtu na kufanya maamuzi ama kukamata maamuzi ambayo yanaenenda na kinyume na mafundisho ya Mungu. Na mafundisho ya Mungu. Kumbe inabidi tunakuwa makini sana, tusimame kwenye msimamo wetu, shetani asipate nafasi. Tuko hapa kama vile Wakristo, tumeokoka, tumemkubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapofika kwenye ibada, tuoneshe ya kwamba sisi ni mwanga, sio giza, sababu giza na mwanga ziambatane. Na ndio kwa maana wakati usiku unaingia mwangaza haiko, na wakati mwangaza haiko mchana hivi giza haiko, sababu hawaambatane. Kumbe tusimame kwenye msingi wetu. Wanawake wa Suri wasitudanganye ama wasitupotoshe na kwenye mwelekeo wetu. Yezebeli asifike na kutudanganya na kuharibu mazingira yetu. Tuwe waangalisho, tusimame kwenye imani. Maneno haya mawili ni maneno yenye twende nayo, tukiyatafakari, tufanye tuwe waangalifu na tusimame kwenye msimamo wetu. Tusiyumbeyumbe, tunapelekwa ngambo na ngambo. Tusimame. Yezebeli asifike akakutupotosha kwenye msimamo wako. Yezebeli asifike akakuvuruge na wandugu uliokuwa nao wenye Mungu amekutia nao pamoja. Wanawake wa Suri wasifike na kukupotosha na kukupotosha. Kumbe hapa wakati Mungu alivyoangalia Sulemani akikuwa na hawa wanawake wa kigeni watamharibu. Na ndio pale kwa maana unaanza kuangalia watu wengi sana wanapoona walikuwa wako pamoja, wameshazoeana, wakati wanaanza kupata sasa watu wengine wanaanza fika, huyu anapata rafiki kutoka huku, huyu anapata. Sasa unaanza angalia vurugo zinaanza ingia, huyu huku anaanza kutoa mahabari, unajua fulani ni hivi, fulani hivi, ameshikilia sasa ule mgeni mwenyewe amefika, anashikilia sasa ule mwenyewe amefika, ya kusema kwamba hapa ndio hapa. Anaanza kutaka kudharau ule mwenyewe alikuwa naye zamani, anataka kuanza kuchukia ule mwenyewe alikuwa iko naye zamani. Lakini Mungu amesema tusimame kwenye msimamo wetu, tusidanganyiwe na Yezebeli. So hii habari ama hii hadithi ya Sulemani inaangazia umuhimu wa kubaki mwaminifu kwa imani ya mtu na kuzingatia ushawishi wa wengine katika safari ya kiroho ya mtu. Tusimame kwenye msimamo wetu, tusiyumbeyumbe. Mungu alibariki neno hili kwangu na kwako. Amen.
Amena, amena. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.